Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe ameendelea kuweka wazi kuhusiana pia na press conference ambayo itakuwa na mijadala mingi na itakuwa ikizungumzia mambo kadha wa kadha, ikiwemo pia sakata na sekeseke ambalo lilikuwa linawabainisha kwa wao kuweza kuingia kwenye vita na mgogoro wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kati ya yeye pamoja na makamu mwenyekiti wake ambaye ni Tundu Lissu, ambaye na yeye ni miongoni mwa watu ambao tayari wameonekana kuwa kabisa kwamba walikuwa kwenye migogoro, na hivyo wananchi na wadau pamoja pia na waandishi wa habari wanataka mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe aweze kulizungumzia kwa kina na aweze kuzungumzia shida ilikuwa ni nini, lakini pia maamuzi yako vipi. Lakini pia na sakata lingine ni kuhusishwa pia kwa sekeseke na swala la kusingiziwa kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe la kutaka kumdhuru Tundu Lissu, ambapo tayari watu inaonekana kabisa kwamba wanataka kutumia kivuli cha mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ambaye tayari alikuwa katika utofauti na mwenzie muda wake mkubwa kwa lengo la kutaka kumteka na kutaka kumzuru, na huku Lissu akiweza kuzungumza kwamba ni watu ambao wanajiita watu wasiojulikana ambao tayari taarifa ameshapata na ni ujumbe ambao aliweza kupata kutoka kwa kiongozi ambaye hakuweza kumtaja jina kwamba tayari kuna mikakati na kuna mipango kwa watu wasiojulikana kutaka kumdhuru Lissu, ambapo tayari imekuwa ni nafasi ambayo kila mwananchi na kila mdau na mwanachama anataka kujua nini kinachoendelea, lakini nini muktadha ambao uliopo kati ya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe pamoja na Tundu Antipas Mughwai Lissu. Na pia mjadala mwingine ambao tayari kuna mambo mengi katika press conference hii ambayo tunasubiria, ikiwa ni nafasi ambayo atazungumza mambo mengi sana na kuweza kutuweka wazi, kuhusishwa pia kwa ugomvi ambao uliokuwepo kwa nani atakayekuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema, lakini kwenye swala pia la uchaguzi kuweza kuchukua fomu ya kugombea uwenyekiti kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ugomvi ulionekana kuwa ni wa dhahiri kama tetesi kubwa iliyokuwa inaendelea kuzuka kati ya mwenyekiti pamoja na makamu wake. Kila mmoja anataka kuwa katika nafasi fulani, manake tunajua kabisa kwamba kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ana deserve na anastahili kuendelea kubakia katika kiti hicho cha kuwa kama mwenyekiti, lakini tayari pia na huku makamu wake ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu, mheshimiwa huyo ameamua pia kuweka wazi kuhusiana na kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti, lakini pia kwenye swala pia la kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema, ambapo sasa hapa ndo pamekuwa na kizungumkuti. Kila mtu amekuwa na mtue, yani kila kiongozi amekuwa na watu wake. Kuna watu wanakubaliana na hili kwamba mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe aendelee kubakia kwenye chama cha Chadema kama mwenyekiti, lakini yeye ndo awe mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema. Lakini pia kuna wadau wengine na wananchi pia wanataka Tundu Antipas Mughwai Lissu aweze kuchukua fomu na yeye ndo awe mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema, kwa sababu wanaamini kwamba Tundu Antipas Mughwai Lissu amekuwa na ushawishi na amekuwa ni kiongozi anayependwa sana katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.